Semaje, habari?
Safi kabisa.
Siku hizi umekuwa mtu wa kupendeza kanzu sana.
Sio sisi watu wa Yemen.
Yemen. Na hii kanzu ni ya Yemen.
Yemen.
Haya, weekend hii inafuata, tukutegemee tena Sweden au wapi?
Hapana, weekend hii nina kibarua ama jukumu moja la kwenda kutembelea tawi moja la Simba liko Mbutu Kichangani, Kigamboni. Na kazi ya kwenda kufanya hamasa kidogo pale. Kwa weekend hii nitakuwa na jukumu la hapa hapa nchini.
Uko vizuri?
Niko sawa sawa.
Umenipigia Musoma eh?
Busekela, Musoma. Sasa hivi ninapiga hapo Kigamboni. Tunafanya hamasa kidogo kuhamasisha Simba yetu. Baada hapo maisha mengine yanaendelea.
Tuje hapo hapo kwenye hamasa semaji. Tueleze taarifa kutoka kwa uongozi kuelekea wiki kubwa ya Simba Day. Kama itakupendeza unaweza ukatuambia wiki yenyewe itakuwaje, lakini tuambie siku yenyewe itakuwa lini ya tukio hilo kubwa.
Leo tungependa kutoa taarifa rasmi kwa wanasimba duniani kote juu ya tarehe rasmi ya tukio letu kubwa, tukio mama, tukio la kihistoria, tukio la heshima, tukio la Simba Day. Leo tungependa kuwaambia wanasimba duniani kote ya kwamba tarehe rasmi ya Simba Day itakuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, na tukio zima litafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kawaida na kiutamaduni, Simba Day ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 kwa sababu ndio siku iliyozaliwa Simba Day ya kwanza. Kwa hiyo kutokana na ratiba za TFF, tarehe 8 ya mwezi wa 8 tunaanza mashindano ya ngao ya jamii. Kwa hiyo maana yake ni kwamba automatic Simba Day inabidi itafutiwe tarehe nyingine, na tarehe nyingine ambayo inakaribiana na tarehe mama ni tarehe 3 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo hii leo kupitia Simba TV ningependa kuwaarifu umma wa Simba Sports Club ya kwamba waanze sasa kujiandaa na tukio adhimu, tukio letu pendwa, tukio kubwa kuwahi kutokea Tanzania, tukio lenye hadhi na heshima kubwa, tukio la Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8. Na kama ilivyo kawaida, Simba huwaga hatunaga kazi mbovu. Simba Day ya mwaka huu tumeiratibu na kuiandaa vizuri. Itakuwa na matukio mengi ya kusisimua mazuri, itakuwa na matukio mengi ya kupendeza. Yaani mtu akiingia uwanjani Benjamin Mkapa ataingia na furaha, ataondoka na furaha siku hiyo. Ni mfululizo wa mwendelezo wa mambo mazuri ndani ya Simba Day. Lakini kabla ya kufika siku yenyewe ya Simba Day, tutakuwa na wiki ya Simba ambayo hiyo imesheheni vitu vingi kweli kweli. Imesheheni matukio mengi ya kijamii ambayo tutafanya sisi kama Simba makao makuu, lakini vile vile huwa tunatoa rai na wito kwa matawi, makundi na vijiwe vya wanasimba kutoka sehemu mbalimbali, na wenyewe wafanye shughuli mbalimbali za kijamii. Tunachotaka ni kwamba ile wiki ya Simba ambayo itaanza around tarehe 26 ya mwezi wa 7, ile wiki ya Simba yote, kila kwenye tawi la Simba, kila kwenye kijiwe cha Simba kuwe na activities mbalimbali zinafanyika katika eneo husika. Yaani tukio kuu ambalo tunakuwa tunalifanya ni kuchangia damu, na kila mmoja anafahamu umuhimu wa damu. Kwa hiyo hii Simba huwa tunaibeba kama ajenda yetu. Kwa hiyo kila kwenye matawi, kila kwa wana Simba wanakwenda kuchangia damu. Lakini wanaweza kwenda kutoa misaada kwa watoto yatima, wanaweza kwenda kutembelea wagonjwa hospitali, wanaweza kwenda kufanya usafi hospitali, wanaweza kwenda kufanya usafi kwenye stendi mbalimbali. Yaani wanaweza wakafanya chochote. Wanaweza wakachanga, wakajenga matundu ya vyoo katika shule za msingi ama shule za, yaani chochote ambacho kinagusa jamii wanatakiwa ukifanye ndani ya ile wiki ya Simba. Kwa hiyo tutakuja kupeana ratiba rasmi ya wiki ya Simba, lakini kwa upande wa hapa makao makuu kutakuwa na matukio mengi ambayo tutafanya ya kihamasa na ya kijamii. Tutatembelea makundi mbalimbali yenye uhitaji, tutakwenda kutoa msaada wetu kwa kushirikiana na taasisi ya Mo Foundation, na tutakuwa na matukio mengi ya kispika na kihamasa. Muda wake ukifika tutajulishana. Tunachokihitaji ni kuona ya kwamba ile wiki nzima Tanzania inakuwa nyekundu, na tumeamua kuitangaza tarehe hii mapema kwa sababu watu wanaokuja kutoka mataifa mbalimbali, wanaokuja kutoka nje waanze booking mapema za tiketi. Tunafahamu Simba Day huwa ina attract watu kutoka sehemu mbali, yani kila kona ya dunia huwa inakuja katika Simba Day. Kwa hiyo tumetoa tarehe hii mapema ili wale wa mbali sasa waanze maandalizi ya kununua tiketi na vitu kama hivyo. Lakini wana Simba wenyewe tayari wengine walikuwa wameshaanza maandalizi. Kwa mfano juzi nimeona tawi la Simba Makongorosi Chunya Mbeya huko wameshaanza kujichangisha kwa ajili ya Simba Day. Sasa kuna wengine walikuwa wanasubiri tarehe, ndio maana tunawatangazia tarehe 3 ya mwezi wa 8 kwamba itakuwa ndio kilele cha wiki ya Simba kwa maana ya Simba Day. Kwa hiyo wale wote ambao wanakuja kutoka mikoani, wanafanya maandalizi kutoka mikoani, basi waanze maandalizi sasa kuelekea katika wiki ya Simba. Lakini tunategemea kuja kuanza kuuza tiketi mapema za wiki ya Simba. Hali ni wiki 2 kabla ya siku ya tukio. Nichukue ama nitoe rai hii kwa wanasimba. Tukitangaza kufungua kuuza tiketi, mwanasimba nunua tiketi yako. Msimu uliopita tiketi ziliisha siku 2 kabla ya tukio. Haijawahi kutokea tangu shughuli za kimichezo zianze kufanyika Tanzania. Safari hii kwa kuwa mwamko ni mkubwa, tiketi tunategemea zitaisha mapema zaidi, na ndio maana tunaanza kuziuza mapema zaidi. Kwa hiyo wale wanangu wa deadline, wale wanangu wa kuchelewa chelewa, wale wanangu wa kusubiri subiri, niwahakikishie tu kwamba watakuta mwana si wao.
Siku ya mwisho jioni
Tiketi zikianza kuuzwa, nenda kanunue tiketi yako mapema, kaa na tiketi yako, subiri kwenda kufurahia tukio kubwa la kihistoria. Na kama Simba tumejiandaa vizuri kwenye tamasha hilo kulifanya kuwa bora zaidi. Tunachokitaka sisi, tukimaliza tamasha mwaka huu, mtu anasubiri tamasha la mwakani. Ndio vitu ambavyo Simba tunafanya. Kwa hiyo wale watu 60,000 walioingia kwenye Simba Day mwaka jana, wale wana uchu wa kurejea Simba Day ya mwaka huu. Kwa hiyo mtu mpya anayetaka kuja Simba Day ya mwaka huu, basi tiketi zikianza kuuzwa akanunue mapema, kwa sababu tayari uwanja ulishajaa wa mwaka jana.
mwaka jana.
Yaani watu 60,000 wa mwaka jana wale watarudi tena, ambao wako hai na afya zao, wale watarudi tena. Sasa watu wapya anayetaka kuja Simba Day, tiketi zikianza kuuzwa nenda kanunue, tukutane kufurahia Simba Day yetu.